Kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufika hapa salama, na wote ambao mliofika hapa Mungu awabariki sana, kwa sababu kila kitu anayepanga ni Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwingine anayepanga. Leo kufika kwetu hawa wachungaji kufika kwenye eneo hili ni Mwenyezi Mungu alipanga tarehe ya leo wao kwenye kituo hiki kwa ajili ya maombezi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kata hii, Mheshimiwa Diwani, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, tuwe pamoja katika kuiweka vizuri Njisi yetu. Na mpaka sasa hivi dalili hizo zote zimeonekana, kwa sababu kila sehemu ukienda sasa hivi watu wanaimba Njisi, yani wanaiimba Njisi kwa sababu tu ya maendeleo na mambo mengine. Kwa hiyo wachungaji ninawashukuru sana kwa leo kufika hapa. Ninawaombeni leo mmekuja kwa mfumo huu, safari nyingine muje. Hii leo ni kama vile tumejifunza, tumeona utamu. Haujatokea utamu ndugu zangu? Tumeuona utamu. Kwa hiyo siku nyingine sasa utakuja kushangaa. Tunaomba, tuna taasisi nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametugongea hodi hapa. Kwa mfano, tuna Kilambo kule shule ya msingi ya kisasa kabisa. Ile imegharimu nani, Mheshimiwa Rais pale ametoa karibu milioni 375. Kumbe kuna stahili sana wachungaji mkafika na kule kwenye ile shule mkaiona. Lakini sio shule tu, Mheshimiwa Biudi. Kumbuka ulituchangia kwenye sekondari ile, ulichangia 100,000. Uongo kweli jamani? Ulikuja pale mchungaji ulichanga 100,000. Nikuhakikishieni juzi Mama Samia ameleta pale milioni 64 za madarasa mengine. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Haya yote yanafanyika tukiungana pamoja na wachungaji wakiwa wanaomba. Mimi nina imani pesa zitafanya nini? Zitakuja. Hapa mlipo, hapa mnapokaa na mpaka leo tunapoongea, Mama Samia ametuma hapa milioni 46 ziko kabisa, kazipokea huyo kijana hapo dokta. Haya ni maendeleo makubwa ambayo yanafanyika katika kata hii. Bado tu sio hapa, Mama Samia hajatuacha hivi hivi. Amekwenda kwenye machinjio ya Kilambo, ile machinjio yetu ile, na kufanya service ndogo ndogo milioni 5 bado hazijaanza, ziko kule. Makofi kwa Mama Samia. Ndugu wachungaji, tunazungumza haya kwa sababu nyie ni watu ambao mko karibu na jamii. Tunaomba message kama hizi mtufikishie huko. Umeongea mwenyewe Abiudi hapa, umesema leo tunamwombea Mama Samia. Sasa tukimwombea kutoka hapa, nilikuwa naomba mkifika kule sasa, mkishamwombea tena kwenye makanisa kule, mueleze hata hivi vitu ambavyo yeye anafanya. Tumekuja kwa haraka haraka, lakini siku nyingine tunaweza tukawaandikia vitu vyote, pesa zote ambazo Mama Samia ameyaleta hapa, mamilioni kwa mamilioni kwa ajili ya wananchi wa kata ya Njisi. Lakini kwenye kituo hiki kuna vitu vingi sana ambavyo nimekushukuru mchungaji, umeomba tukuzungushe, kwa sababu kuna watu wanafikiri tu ni majengo. Sasa kuna vitu ambavyo mchungaji, wachungaji wote mnaenda kushuhudia. Haya uliokuwa unayazungumza hapa kuwa Mama Samia anaiona Njisi kwa jicho kubwa kabisa. Leo mnaenda kushuhudia huko ma X-ray, sijui ma fire extinguisher, sijui manini, sijui ma cover blade, sijui kila kitu. Haya yote ni kwa ajili ya Mama Samia. Ndio. Dokta wangu, nakuomba sasa wakati waheshimiwa wachungaji wanaondoka hapa, tufungulie kwenye X-ray, tufungulie kule, tufungulie sehemu zote ili waingie. Baada ya kusema mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Kuangalia yale aliyoyafanya rais wetu katika kituo chetu cha afya Njisi. Amefanya makubwa katika kituo chetu cha afya hiki. Ndipo unaona msafara huu sasa tunaenda kuangalia X-ray na vitu vingi alivyovifanya Mheshimiwa Rais, ili watu wajue kwamba rais anafanya kazi nzito, pia amekumbuka Njisi. Kwa kweli mtazamaji wangu, endelea kutufuatilia. Kuna Mungu akubariki sana. Tunaendelea kuletea matangazo moja kwa moja katika TV yetu ya Kasumulu TV. Asante sana.
Kwa ni jengo ambalo linahusiana na mionzi pia. Lina kifaa cha X-ray pamoja na kifaa cha ultrasound, lakini kwa sasa hivi kifaa cha ultrasound tunakitumia katika jengo lile jingine kwanza, ila baadaye kitakuja kuhamishiwa huku. Ndio. Karibuni.
Karibu wachungaji. Sisi tumenani sana. Karibu nyinyi. Karibuni, karibuni.
Mtendaji, maji yako wapi?
Kwa kama ni mfupa, kuna chuma unacho ndani, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaonekana kwenye hii picha. Kama ni shida ya mguu labda, au ni kifua au ni tumbo, unaweza ukalala hapa au pia unaweza ukasimama hapa. Hii sana sana inatumika kwenye kifua na tumbo ukiwa umesimama. Ila kama wewe huwezi kusimama sasa ndio unapigwa picha kwa kulala. Inaweza ikapigwa ikaja ikaangalia huko au ikaangalia chini. Mitambo ya kuendeshea kompyuta zipo upande wa pili chumba kingine. Natumia tu kifaa hiki hapa, ama anaweza akatumia hapa. Anampiga mtu mgonjwa akiwa kule, anatumia hii dirisha kuangalizia jinsi mgonjwa alivyokaa kama amekaa sawa.
Hili dirisha linapeleka kule, ni mwanga tayari.
Yaani dirisha ni mwanga. Unawasha taa kule tu unakuwa unamuona vizuri mgonjwa akiwa kule. Akamwambia usitoke, kaa hivi, kaa hivi, hema ndani hivyo. Ukiwa kwa huko. Alafu unapiga. Hili dirisha lina kioo ambacho kina thamani kubwa sana. Hiki kioo hakina uwezo wa kupitisha ile mionzi. Sababu ile mionzi inapenya sana. Ni mikali, inapenya. Hata hii milango pia, mlango ukiambiwa bei ya mlango mmoja hapo ni bei kubwa sana.
Ambapo thamani ya mlango
Mlango inaweza kama milioni 5 hizo, inaweza kafika hata milioni 5 mlango.
huo mlango milioni 5.
Hiki ni milioni 4 hiki kioo, unapoona kadogo hapa.
Kinaitwaje jina lake?
Hii inaitwa X-ray.
X-ray. Tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya kubariki hivi vifaa. Kuleta vifaa hivi kwa ajili ya taifa lako waweze kupokea uponyaji katika matatizo walionayo. Ninaibariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baada ya kutoka kwenye chumba cha X-ray sasa
Yaani wewe namkamata kabisa huyu mchungaji.
Hili ni jengo la maabara, huduma za vipimo vya sampuli, aidha ni mkojo, ni kinyesi, ni damu, ni kamasi, ni vitu vyote vinaweza vikachukuliwa eneo hili. Vipimo vya kemikali na uchunguzi wa kutumia kuona viini vya ugonjwa, vile viini vya vinavyosababisha ugonjwa vinafanyika katika huduma hii. Lakini kwenye jengo hili kwa sababu bado tunaendelea na huduma ya ujenzi, ndo fedha zimeongezwa sasa hivi ili kuweza kuweka huduma ya maji. Ili jengo halijaweza kuanza, hatujaanza kulitumia. Sasa hivi tunatumia huduma ya maabara upande wa kule, kwa sababu huko hamna maji, hatuwezi tukatoa hizo huduma kwa sasa. Tukishaweka ile miundombinu ya maji kwenye hizi hela zilizoletwa, ndo tutahamishia vifaa vyetu huku. Kwa sasa hivi hili ndio jengo lenyewe la maabara itakalokuwa.
Majengo ya kisasa safi kabisa. Haya, tufanye maombi. Asante Mungu uliye hai kwa ajili ya chumba hiki cha maabara. Neema yako na utukufu wako vikatawala na kudhihirika. Watu wote watakaogusa ndani ya chumba hiki kupata huduma katika maabara hii. Hiyo nyumba unaweza ukatembea tu ukachoka huko. Huko ni choo. Safi sana.
Viongozi wakubwa na nini na wananchi wakija kutibiwa basi vyoo vyao
Safi kabisa. Na naende cha nyumbani wakati
Dogo onekana.
Hili ni jengo la huduma ya mama na mtoto, kwa sababu kuna mzazi anaendelea kule, ni vyema tukaishia tu kwa hapa, ila humu ndani kuna huduma tofauti. Kuna chumba cha wanaosubiria kujifungua kwa matazamio yale, amepata hizo shida kipindi cha ujauzito, kumtazamia kabla hatujamzalisha. Kuna chumba cha kujifungulia, kuna chumba cha kusubiria kujifungulia, kuna chumba ambacho ndo labor room ambazo inabidi wajifungulie pale, na tuliletewa na vifaa, vitanda vya kujifungulia Pia kuna chumba baada ya kujifungua. Hicho na chenyewe kuna vitu vyake viko pale, ambapo ukishafanyiwa aidha operation au umejifungua kwa kawaida unapumzikia kwenye vyumba hivyo. Alafu hili jengo linaungana na jengo la theater kwa mbele pale, ambalo kuna jengo lingine ambalo ni theater, ila kwa sasa bado hatujaweza kuitumia kwa sababu ya shughuli nyingine zinaendelea.
Kuna theater kule mbele sasa.
Kwa pale kuna linakuwa linaungana. Kwa akitoka theater anapitia ndani kwa ndani, haonekani, anaingia kwenye chumba cha mapumziko. Ndio jengo letu
Mtachoka.
Tumeona mradi mkubwa kabisa.
Mchungaji, hapa ndo panaishi.
Naam.
Yaani hapa ndo kwenye uhai wa watu.
Ehe. Yes. Tulipofika hivi wanasema nyayo zenu za miguu zikikanyaga. Tumeshakanyaga hapa.
Wazalishaji ni wacha Mungu. Ikashindikana wenyewe.
Wakajizalisha wao wenyewe.
hivi. Kwa ni huduma ambazo tunafanya utoaji wa dawa, huduma ya upimaji kwa wale wote ambao tutahisi ni muhisiwa pengine. Pia tunafanya uchunguzi wa zile magonjwa nyemelezi yanayotokana na ugonjwa huo, ikiwemo saratani ya shingo ya kizazi, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya tuseme mtu ambaye ana uwezekano wa kufanyiwa tohara. Tunachunguzia hapa alafu tunampeleka sehemu husika. Kwa magonjwa yote ambayo yanahusiana na ule ugonjwa yote yanachunguziwa hapa, pamoja na huduma za utoaji dawa. Ndio.
Safi kabisa. Nadhani tunaingia huko.
Tunaingia ndani.
Asante.
Twende.
Naelekezwa huko ndani.
Ya nje ambalo ndio tunaweza tukasema ndio huduma mama katika kituo chochote. Kabla hujamlaza mtu lazima umwangalie, yani anapofikia ni hapa mapokezi ya hospitali. Kwa hiyo ataingia pale, atafikia mapokezi, ataandikishwa, ataonana na daktari. Akishachunguzwa sasa ikabainika shida pengine iko hivi, inahitaji huduma kwenda kitengo fulani. Mama mjamzito ataenda kule, kama atahitaji upasuaji ataandaliwa, ataenda sehemu ya upasuaji. Lakini hapa ndo magonjwa ya nje. Katika huduma za magonjwa ya nje haya kuna vyumba ambapo tunaweza tukampumzisha mgonjwa, mtu unamuona injection pia ipo. Yani huduma ambazo yani kama mtu unaumwa huwezi kutembea, una kizunguzungu, tunakupumzisha, kuna vyumba vya kupumzika, vyumba vya ndio vile pale.
Ndio wale pale kama wale mtu.
Kuna sehemu ya kutolea dawa pembeni, kina kama milioni 55, kina gharimu milioni 50, kitanda peke yake ambacho kinasubiria kiko hapo.
Kitanda hicho kitanda tunaweza tukakiona. Kioni cha milioni 50. Kioni. Wanza kwa nalalia ta 20 hapo, kumbe kuna vitanda. Kwa nini kuja kuhamia huko hospitali? Utakaa huko unaumwa tu ghafla.
Kitanda ndio hiki sasa, hakijafunguliwa sababu kikifunguliwa inabidi kikifunguliwa kifungwe, na kufungwa kwake ni mpaka kiwe katika jengo husika. Kwa hiyo unapokaona hapa ni milioni 55. Ni kitanda yeye ndio kinaweza kitanda tu kikishafungwa kinaweza kapandishwa kikashushwa kikafanyishwa hii kulingana na
Hicho ni kitanda.
Mahitaji
mahitaji ya daktari anavyohitaji mgonjwa akae.
kaya.
Kwa hiyo kinatumia umeme, kiko vizuri.
Wacha. Hey. Hapa kwa kweli kuna kupona. Yaani hapa kuna kupona kabla hujanywa dawa, hujapata kitu chochote.
Sinapona enjoy.
Yaani vitu tu vilivyoandaliwa vinambembeleza mgonjwa kupata matibabu. Asante. Kujitukuza katikati yao. Asante Mungu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayestahili sifa.
Asante kwa ajili ya jengo hili. Mkono wako wenye nguvu na ushindi uzidi kutawala.
Tunakurudishia wewe Bwana, asante kwa ajili ya kazi inayoendelea mahali hapa.
Na viongozi waliopo ndani ya mahali hapa zidi kuonekana katikati yao.
Asante kwa viongozi mbalimbali ambao hakika wamekuwa baraka kwa ajili ya mji huu na katika kata hii. Tunakushukuru Bwana.
Kitenda
E Baba, tunaiweka jengo hili, tunalitia wakfu mbele zako Bwana.
bariki kwa jina lako Yesu Kristo.
Baraka zako Bwana ziambatane pamoja nao. Gusa hata kwa Bwana wanasumbuliwa na
Tumefikia hitimisho, lakini tulikuwa na machache ya kuzungumza na watu. Baadhi wamejifunza nini katika mkusanyiko huu, lakini pia katika kuiombea kituo chetu cha afya.
Baada ya maombi mazito na watumishi wa Mungu kuyaomba, tunaamini kwamba Mungu ameyasikia na mambo yamekuwa safi. Mwanzo mwisho, kama ulivyokuwa na viongozi wetu tukiwa nao kwa nyuma yetu, hongera sana na huduma hii.
Asante sana. Naitwa Prophet Abiudi Hosea Mwashalawe.
Tunakushukuru kwa kufika kwako, lakini nadhani kuna sababu ya kufika mpaka umekuja kutufanyia huduma hii.
Moja katika kata yetu ya Njisi, kilichofanya niweze kufika ni maendeleo makubwa ambayo Mungu anaibariki Njisi, lakini kupitia viongozi, kiongozi wetu akiwa anaongozwa pamoja na mama yetu Samia Hassan Suluhu, kumuunga mkono, kumuombea na kuwaombea viongozi waliopo mahali hapa na kuweka wakifu katika hospitali hii ili Mungu azidi kulinda na azidi kuwatetea watu wanaokuja mahali hapa kwa ajili ya kupokea matibabu.
Yes. Yes. Tunashukuru. Lakini vipi, umejifunza nini baada ya kuitembelea kisawasawa?
Nimeona mambo makubwa sana. Kwanza ujenzi wa kisasa, vifaa vya kisasa. Hivyo ni vifaa kwanza ambavyo nimetembea lakini sijaviona. Ni vifaa vya kisasa vikubwa kabisa, vizuri, vya thamani. Kwa kweli tuna kila sababu ya kusema Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Amina, tunashukuru sana Pastor. Lakini pia mchungaji wetu umethibitisha kwamba imeboreshwa. Ulikuwa unawaambia nini wananchi ambao kidogo walikuwa na mashaka na hospitali yetu?
Napenda nitoe wito kwa wote ambao walifika awali, lakini wakifika kwa sasa hii hospitali kwa kweli iko vizuri, na hata wachungaji wa kiroho tunapohusika mahali hapa, manake tumeona iko vizuri na ndio maana tunabariki. Nitoe wito kwamba karibuni hospitali ya Njisi iko vizuri na madaktari wako vizuri.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana Pastor, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Tukutakia huduma njema na Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wangu, huyu alikuwa ni Prophet Abiudi Mwashalawe na ndio ameongoza jopo la maombi na mambo yamekuwa safi safina. Endelea kutufuatilia. Asante sana.
Mheshimiwa, habari za leo?
Salama kabisa.
Kwanza watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Rashidi Mwinjuma, ndiye diwani wa kata ya Njisi Kasumulu Boda.
Mwinjuma. Kasumulu Boda.
Ndio.
Bwana, mambo ya usalama na mambo kadhalika kadhalika, yeye ndo ameyashika na yeye yuko hapa. Tumeona mheshimiwa umeandaa jambo hili, ni jambo jema na wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi, na tumefuatilia pia mikutano yako, wananchi wamekutokea kukupenda sana, nitokana vile uko karibu na wananchi. Lakini swala la maombi ulifikiriaje mpaka umeweza kuandaa ili gepu, na ni nini hasa maana yako?
Ndio. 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 Ndio.
Yes.
Kwanza kabisa watangazaji nyie wenyewe kwanza niwashukuru nyie.
Na
Mara nyingi habari zetu mmekuwa mmezitoa ili wananchi wajue nini kinachoendelea. Kwa hiyo kwa swala lako la leo kuja kufanya maombi kwenye hiki kituo ni kwamba huu ni ushirikiano mzuri kati ya kiongozi na watu wa dini na vikundi vyote ambavyo viko hapa Boda. Yaani hii ni kwamba viongozi wa vikundi pamoja na viongozi wa dini wameelewa falsafa kubwa ya Mama Samia, lakini sisi viongozi akiwepo Mheshimiwa diwani, wenye viti wa vitongoji na mtendaji kata tumeipokeaje? Kwa hiyo tumeipokea vizuri, ndio maana unaona tunashirikiana katika nyanja zote, na leo ndio maana unaona maombi ya kumwombea rais, lakini na leo vile vile kumekuwa na maombi ya kuombea nchi pamoja na viongozi wote.
safi sana.
Ndio.
Na nimeona sasa tumeweza kuzunguka katika hodi, tumezunguka katika vyumba mbalimbali, tumeweza kushuhudia vitanda, vitu vya gharama zaidi ya milioni 50. Je, una jambo gani la kumwambia Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu? Una jambo gani la kumwambia?
Kwanza namhakikishia tu kuwa maono yake ambayo ameyasambaza Tanzania nzima, watu wa Njisi wanayatekeleza kwa 100%, ongeza 100 zingine, kwa maana wamekubali maono yake na wanapenda haya mabadiliko.
Wow.
Kwa sababu ndugu mtangazaji, ukiangalia kwenye ile eneo hapa tulipo hapa palikuwa hamna majumba kama haya ambayo leo yanatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo maono ya Mama Samia kwenye kata ya Njisi yanatekelezwa vizuri na wananchi ambao mimi mheshimiwa diwani nawaongoza.
Safi sana. Je, una jambo gani la kuambia wananchi?
Mara ya kwanza walikuja hapa, hospitali ilikuwa sio nzuri, huduma ilikuwa sio nzuri. Kuna wengine walikasirika, walivunjika mioyo, na wengine waliapa kwamba hatutaweza kuja tena katika hospitali tokana na huduma za kwanza. Lakini sasa huduma zimeboreshwa na hao watu sijui kama wamejua kama huduma zimeboreshwa.
Kwanza niseme tu ni kwamba kila kitu kinakwenda yani taratibu taratibu. Ukiangalia mwanzo tulivyokuwa na zahanati na ukiangalia na saizi unakuta huduma ambazo zinatolewa hapa watu wanazidi kuongezeka taratibu taratibu. Kwa hiyo ninavyozungumza, kwa mfano saizi tumeanza kushirikisha viongozi wa dini. Unajua viongozi wa dini wana watu huko, kwa hiyo wataenda na wenyewe kule watazungumza. Kwa hiyo nina imani sasa tutapiga hatua kubwa kiasi kwamba hata wenyewe wataalamu akiwepo DMO nani wanaweza kuja kushangaa kwa umoja huu tunaofanya, kuanzia madokta, kuanzia wenye vitu vya vitongoji, kuanzia mtendaji kata, wataalamu wote pamoja na hawa ambao leo wamefika hapa wachungaji. Nina imani na mabadiliko makubwa ambayo yanakuja katika kata ya Njisi na hasa kituo cha afya cha Njisi. Hapa kuna ultrasound kama mlivyoona kule, kuna x-ray, mmeona hivi vitanda hapo daktari alikuwa anatuambia vya milioni karibu 50, umeelewa? Kwa hiyo wasiende huko sehemu zingine, waje kupata huduma hapa. Na nikwambie Mama Samia anavyoipenda hii Njisi, kabla hata hatujamaliza tayari tukapata doctor specialist. Yule kijana ni doctor specialist, tulimpata mwanzo, yani kama vile alimleta, yani kumweka akiba. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani nimemuelewa sana Mama Samia, na ndio maana wananchi wa kata hii ya Njisi wanatekeleza kwa asilimia kubwa maono ya Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, umeona maelezo kiongozi wetu diwani ametoa maelezo ya kujitosheleza na imani kuna kitu umekipata.
Hapa tulipofika zimekuja milioni 500 ndio zilizojenga hizi. Lakini tukizungumzia milioni 500 sio 500. Umeelewa? Nenda kwenye x-ray kule ndani, umeona ile x-ray ni ya kisasa kabisa. Ile x-ray huwezi kukuta katika mkoa wa Mbeya, lakini hapa Njisi ameileta. Nafikiri waliangalia kuwa hii ni boda. Umeelewa?
Yes.
Hayo ni maono ya Mama Samia. Lakini hakuishia hapo, ametuletea vitanda vya kisasa. Hakuishia hapo Mama Samia. Leo ninavyokuambia hapa tayari milioni 46 zimeshaingia, ziko hapa, milioni 46 ziko hapa. Lakini Mama Samia hakuishia hapo kwa wananchi wa Njisi. Ninavyokuambia hii leo mimi naongea na wewe, tayari kuna milioni 64 kwa ajili ya madarasa mawili na vyoo 8 kwenye sekondari yetu. Lakini Mama Samia hajaishia hapa. Tayari kwenye machinjio yetu kule ameleta pesa kwa ajili ya kufanya usafi mdogo mdogo milioni 5. Sasa utaona tu Mama Samia ni kwa jinsi gani ambapo anaipenda kata hii ya Njisi. Mimi nina imani hiyo, anaipenda hii kata ya Njisi kwa hatua kubwa kabisa, kwa maono makubwa kabisa. Kwa hiyo sisi kama sisi viongozi tunatekeleza, umeelewa?
Yes.
Tunatekeleza maono ya Mama Samia kwa vitendo, kwa 100% uongeze na 100 nyingine. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Mungu akubariki pia. Endelea kupiga kazi.
Tuko pamoja.
Mahali popote ulipo tupo.
Tuko pamoja.
Katika chaneli yetu ya Kasumulu TV kupata taarifa mbalimbali. Ukisha subscribe kuna alama pale ya kengele, bonyeza. Ukishabonyeza pale. Naam, shikamoo.
Marahaba za leo baba.
Salama mam, pole kwanza.
Asante, asante baba.
Pole sana.
Asante baba.
Wewe ni nani hasa? Umekuja kufanya nini hapa?
Ninaumwa babangu.
Unaumwa. Na je, madaktari wamekupokea vizuri hapa?
Wamenipokea ndio maana wanafanya kazi humo baba.
Wanakufanya vizuri, wamekupokea vizuri kabisa.
Baba. Nashukuru. Asante baba.
Na umeonaje huduma zao?
Alama zao nzuri sana.
Huduma zao nzuri.
Safi sana.
Safi sana.
Baba.
Asante sana. Hiki ni chumba ambacho tayari tunakutana na mgonjwa yuko hapa. Tupate mawili matatu. Mama, habari za leo?
Nzuri babangu.
Ndio, kwanza watu wanatamani kujua jina lako, naitwa nani?
Naitwa Isabela Ndemelela.
Isabela Ndamelela. Samahani. Kwanza nikupe pole pia kutokana na mgonjwa wako hapa. Lakini je, wakati umefika hapa, vipi madaktari huduma zao umezionaje?
Asante baba. Huduma zao ni nzuri sana tu.
Ni nzuri sana. Na wamekupokea vizuri kabisa.
Wamenipokea vizuri sana kabisa baba.
Hata kauli mbovu hawajatoa
Na ni kauli zao ni nzuri za kupendeza.
za kupendeza. Unataka waambie nini hasa watazamaji ambao wanakuangalia hawaamini kwamba huduma ni njema? Unataka waambie nini hasa?
Nawaambia kwamba kama mnajisikia mnaumwa, njoni Njisi, hospitali ya Njisi kuna huduma nzuri.
Najisikia vizuri, yani unapokelewa vizuri na manesi wapo vizuri, madokta wapo vizuri.
Wako vizuri.
Wapo vizuri.
Na pia una jambo gani la kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan? Manake asingejenga jengo hili, manake leo ungekuwa huko Kyela, ungetoa nauli, ungekuwa na gharamia bodaboda za kupeleka na gari za kupeleka. Lakini leo sasa huku nyumbani hapa hapa hizo gharama zote hautoi. Na una jambo gani la kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu?
Tunamshukuru sana huyo rais wetu alichotusaidia. Yaani ametusaidia pakubwa sana kutuletea hii hospitali kwetu Njisi.
Amen.
Mungu ambariki na amkumbuke katika kazi yake.
Asante sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Vipi madaktari wamekudumia vizuri hapa?
Ndio.
Wamekudumia vizuri.
Ndio.
Asante. Na unaendeleaje sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Unaitwa nani?
Nehemia Eblon.
Okay. Nini kinakusumbua?
Tumbo.
Tumbo. Na wamekudumia vizuri, dawa wamekupa vizuri.
Ndio.
Asante. Tunakutana na mheshimiwa hapa, ameamua kuguswa, ameamua kusapoti hili jambo. Ameamua kusapoti, ametoa kitu kiwili. Ulikuwa na lipi la kusema sasa?
Nawashukuru manesi wamenisaidia vizuri, hata madokta wamenipokea vizuri, yani naendelea vizuri.
Hata madokta. Ndio.
Tulivyofika alikuwa hana hali hii, saizi anaendelea vizuri. Ndio baba.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Ndugu mtazamaji, tafadhali usitoke, nimekwambia tutaleta matukio live. Bwana, sasa tunakutana na dada ambaye sasa ndo anafika hapa tuweze kupata mawili matatu. Dada, habari za leo?
Salama.
Ndio, watu wanatamani kujua jina lako, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Matilda Mbele Mkukwe.
Okay. Na wewe sasa ni mara ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Wewe umepokelewaje?
Nimepokelewa vizuri.
Umepokelewa vizuri.
Ndio. Shida mtoto anatoka na vinani majipu.
Nini? Majipo.
Ndio.
Pole sana lakini.
Asante.
Pole sana. Ndugu mtazamaji, lakini pia kwamba tumeongozana na watumishi wa Mungu. Wacha kwanza tupate mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, ladheni tujue nini kinachoendelea. Una jambo gani la na kumwambia dada?
Mi nipende tu kusema kwamba amefika mahali sahihi katika kituo hiki, hospitali hii ya kata ya Njisi, na atapata huduma zilizo sahihi na mtoto atakuwa safi kabisa, kwa sababu nimeshaona huduma iliyopo. Pia napenda kumshukuru Mungu. Nataka niweze kutamka neno kwa ajili ya mtoto. Ninamuweka wakifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na pia nakushukuru sana Mungu kwa ajili ya zawadi ya huyu mtoto. Na asante kwa ajili ya wema wako juu ya hospitali yetu hii ya Njisi, kwa jina la Yesu. Amen.
Yes. Diwani, unaweza kaongea lolote juu ya hii?
Kwanza mmeona tu faida ya haya maombi. Umeona faida ya maombi, umeanza kuona sasa wanakuja mabinti ambao leo ni mara yake kama mlivyomsikia mara ya kwanza. Kwa hiyo utakuta ukimsikiliza mchungaji katika maombi, alisema maombi yamefanya nini? Yamefunguliwa. Umenelewa? Kwa hiyo tayari kwa baraka hizi, na umeona kabisa hapa mchungaji akiwa anambariki mtoto, na amezungumza hapa mchungaji kuwa atapata huduma stahiki ambazo ameziona humu ndani. Kwa hiyo mimi tu niseme hawa mimi ni wapiga kura wangu na ni jirani wangu mzuri kabisa huyu binti. Umenelewa? Nimefurahi sana ulivyoingia. Mwanao anaitwa nani?
God bless.
Huyu mtoto anaitwa God bless. Kwa Kiswahili Mungu akubariki. Unaona mambo yako yamepata mchungaji.
Tumefikia hitimisho na Mungu akubariki sana. Asante sana.